Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana na zote ambazo tuko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Team Zari wameweza kuumia kweli kweli baada ya zile video ambazo siku ya jana kapteni aliweza kuwasogezea zikimwonyesha mtoto Tiffah, Latiffah Dangote akilia kumwacha babake. Lakini pia watu wengine wamekuja wanaanza kuuliza ni kwa nini NILLAN yeye huwa haonyeshi uchungu na babake, kwa sababu Tiffah akimkumbuka babake huwa analia sana, lakini NILLAN ni mtu kama vile ambaye hajali. Yani ukimwambia kwamba NILLAN tunaondoka kwenda Tanzania, asema twende, turudi South Africa turudi, twende huku twende. Yani yeye ni mtu ambaye yuko tayari kwa lolote. Kwa hiyo kuna wale ambao ni team haters ambao wanachukia, wanasema kwamba hii sio damu ya Diamond, kwa sababu damu ya Diamond ndo kama Tiffah jinsi anavyoumia kumwacha babake. Tiffah si mara ya kwanza kulia kwa sababu ya babake. Tiffah alilia kumiss Tanzania kutoka kipindi cha nyuma, baada ya kuwa ameondoka kutoka Tanzania, walienda kule, baadaye tena alionekana akiwa amemisi, analia, amemkumbuka babake. Lakini the same thing, kitu kile kile kimetokea baada ya Diamond kuwapeleka airport, wakaenda kupandishwa ndege warudi tena South Africa. Tiffah akashindwa kuvumilia. Hata Diamond mwenyewe pia ukimwangalia video ile alitaka kutoa machozi, alitaka kulia kwa sababu mtoto wake analia. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba wanasema kwamba ni jinsi gani mtoto anavyompenda baba, lakini pia baba anavyompenda mtoto wake. Manake Tiffah na Diamond wanapendana kweli kweli. Ndio maana Diamond mwenyewe anafikia mahali anasema kwamba huyu ndo moyo wangu, yani Tiffah ndo mapigo yake ya moyo, ndo kila kitu kwake. Kwa hiyo anaonyesha jinsi gani anampenda yule binti, ni jinsi gani anatamani yule binti awe naye karibu. Yani hataki kabisa kumuona Latiffah yupo mbali naye, hataki kuona kabisa. Anachotamani yeye Diamond kila muda, kila wakati awe na Latiffah. Lakini ndio hivyo, mtoto yuko South Africa, baba yuko huku. Watu of course wengi wameweza kuumia kuweza kuona Diamond na mtoto wake katika situation hiyo. Mtoto analia, anamlilia babake, vitu kama hivyo. Lakini babake anamwambia kwamba nitakuja, muda sio mrefu nitakuja. Ikiwezekana Diamond afanye juu chini aweze kukaa hapa, kwa sababu huyu mtoto pia huenda anaweza kawa analaumu, kwa nini mlitengana? Kwa nini mlitengana baba na mama, kwa nini mlitengana? Kwa sababu anampenda mamake, lakini pia anampenda babake, anatamani kuwa na babake, lakini pia anatamani kuwa na mamake. Kwa hiyo furaha yake kubwa ni kuwaona pale ambapo angekuwa anakiamka asubuhi anamuona Diamond Platnumz, anamuona pia na mamake. Akienda shuleni anakuwa na furaha zaidi kwamba nikirudi nyumbani nitawakuta wazazi wangu wote. Lakini sasa baba yuko Tanzania, mama yuko South Africa. Kwa hiyo kwake mtoto inakuwa kidogo ni kama pigo fulani hivi, maumivu makubwa hayawezi kuzoeleka na hawezi kupona hivi karibuni, kwa sababu anatamani sana watoto hawa wawe wanaona wazazi wao kwa pamoja. Tuangalie video hii ambayo Team Zari wameweza kuipost kwenye page yao ya Instagram, wao pia wakiumia kweli kweli kwa kile kitu ambacho Tiffah aliweza kukionyesha akilia, akimlilia babake, akilia kuondoka kurudi tena South Africa, akimwacha babake huku Tanzania. Kikweli ameweza kujisikia vibaya, ameumia sana, ameumia kweli kweli. Tuangalie kwanza video. Kwa hiyo kuangalia wanasema kwamba jamani nimelia, jamani nimelia, jamani, kumuona Tiffah akiwa analia kwa sababu anamwacha babake. Wewe anasema kwamba chai, anasema kwamba chai watu na baba yao, watoto wachanga wanampenda baba yao. Kwa wewe uliharibu familia hii na mimba yako ya bandia na mwaka na mwana feki. Sisi usiwe na tunasema hivi, usiwe na amani maisha yako yote mpaka ukakiri kanisani au msikitini. Kwamba Hamisa Mobetto ambaye aliharibu hii familia, watoto wanaumia, watoto wanashindwa kuwa na amani, watoto wanamisi babao, wanatamani kukaa na babao, lakini ndio hivyo. Hamisa, kwa sababu ya tamaa zako ndogo ndogo ukaharibu hii familia, wakashindwa kudumu, wakashindwa kuishi kwa sababu ya tamaa zako ndogo ndogo. Wanamwambia kwamba aharibikiwe mpaka siku atakayoenda kutubu. Wanasema kwa nini hawawezi, wanasema kwamba kwa nini hawawezi kumeza kiburi chao? Wanasema kwamba na kulea watoto waache jeuri jamani, alosababisha na maana sina nguvu ya kuanza kutupiana maneno. Mimi nasema tu hivi, kama wangeweza wangekaa pamoja wakalea watoto wao.
Mimi naumia sana kuona kina Latifa wanalia kwa sababu baba yuko mbali, mama pia yuko mbali, wanashindwa kukaa pamoja. Yaani wangefanya juu chini wakapunguza jeuri zao, wakaweza kukaa kwa pamoja, wakaendelea kulea. Sasa shida ni kwamba tayari Zari the Boss Lady ameshakuwa na mwanaume wake mwingine, kwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Labda kama ingekuwa Zari bado ipo single, Diamond tunafahamu inasemekana tu ana mpenzi, lakini we not sure kama kweli yupo na mahusiano, na hayo mahusiano kama ni permanent, kama yatarasti au itakuwaje. Lakini Zari tayari ndio hivyo, kashavisha pete ya uchumba na tayari ni mtu wa mtu, kashachukuliwa tunaweza kusema. Kwa hiyo Diamond hiyo nafasi tena kwake haipo. Lakini sasa ukweli ni kwamba light kama wangekuwa hawajatengana basi Diamond angefanya juu chini akarudiana na mwanamke, kwa sababu watoto bado wanatamani sana, kuona baba na mama wakiwa pamoja, hasa Tiffah. Tiffah ndo maana ilifikia mpaka hatua kipindi kile Zari alikuwa anaulizwa maswali na Diamond pia akaulizwa maswali na Tiffah kwamba kwa nini mlitengana, lakini pia Diamond akawa anajaribu kujielezea tu, mara mama ashatuambia kwamba wewe una mwanamke mwingine, una watoto wengine pia huko. Kwa hiyo Diamond akawa anajikanyaga. Kwa unamuona Tiffah ni mtu ambaye anaumia, na as days goes on, anavyozidi kukua Tiffah, basi anazidi kupata akili. Itafikia hatua atatamani kuwarudisha hao wawili waweze kupatana, lakini ndio hivyo, itakuwa ni too late. Tayari Zari atakuwa huenda atakuwa na mtoto mwingine nje ya Diamond, kwa sababu tayari ni mpenzi wa mtu, tayari ni mali ya mtu. Kwa ni swala la muda, tuendelee kusubiri, tutaona mambo mengi sana huko mbeleni, kwa sababu Tiffah anavyozidi kukua anazidi kupata akili na anatamani kumuona babake, anatamani kuona pia mamake wakiwa pamoja. Tuache tuone itakuwaje huko mbeleni, lakini nakoona navyoviona mimi yatakuja kuwa mambo mazito sana, yatakuja kuwa mambo mabaraa ya kutosha huko mbeleni. Kwa sababu kweli nimeumia mimi mwenyewe, najisikia vibaya sana, najisikia vibaya kweli kweli kuona Tiffah analia kwa sababu babake hayupo naye karibu, babake yuko mbali. Jamani, inaumiza kweli kweli. Sema oh my God, imagine. Hii inahuzunisha sana. Moyo wangu umevunjika, moyo wangu umevunjika vipande vipande kwa sababu ya Tiffah kulia, kutamani kuwa na babake. Wasi kwamba oh God, I can't forgive that, siwezi kumsamehe yule mtu hata siku moja. Wasi kwamba I say inaumiza kweli kweli, ila anyway Tiffah usilie sana mtoto, Mungu yuko pamoja nanyi. Hakika haya yote mnayopitia yaliandikwa na mtakuja kuyashinda tu. Usijali binti yetu, we really love you, tunakupenda sana, tunakuappreciate. Mungu awalinde muweze kufika salama huko mwendako.